Baba Mtakatifu Francisko katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 100 tangu kuzaliwa kwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Jumatatu tarehe 18 Mei 2020 amesema kwamba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwa njia ya ushuhuda wa maisha yake amejitahidi kuwafunulia watu huruma na upendo wa Mungu kama Kristo Yesu alivyomfunulia Mtakatifu Maria Faustina Kowalska wa shirika la masista wa Mama wa Mungu wa Huruma. Tangu sasa Mtakatifu Faustina atakuwa anaadhimishwa katika kumbukumbu ya hiari na kanisa zima kila mwaka ifikapo tarehe 5 Oktoba. Baraza la Kipapa la Ibada na Nidhamu ya Sakramenti za Kanisa katika tamko lilotolewa tarehe 18 Mei 2020 nasema kuanzia sasa waamini wataweza kuadhimisha kumbukumbu ya hiari kwa Mtakatifu Maria Faustina Kowalska Bikira baada ya jina lake kuingizwa kwenye kalenda ya Kirumi. Huo ni wakati wa kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani, kwa sababu rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Bikira Maria katika utenzi wake wa Magnificat anatafakari kazi ya ukombozi iliyotekelezwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya binadamu wote, na kwamba kazi hii inatoa mwangwi wake kwenye maisha ya kiroho yanayosimuliwa na Mtakatifu Maria Faustina Kowalska Bikira, ambaye kwa njia ya zawadi kubwa kutoka mbinguni alibahatika kukutana na Kristo Yesu, ufunuo wa uso wa huruma ya Mungu Baba, na akawa shuhuda na chombo cha kutangaza na kueneza ibada ya huruma ya Mungu. Mtakatifu Faustina alizaliwa nchini Poland kunako mwaka 1905 na kufariki dunia kunako mwaka 1938. Mtakatifu Faustina alibahatika kuishi katika shirika la masista wa Mama wa Mungu wa Huruma kwa muda mfupi. Alionyesha moyo wa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa wito na zawadi mbalimbali za maisha ya kiroho, akajitahidi kuishi kwa uaminifu mkubwa kwa zawadi zote hizi. Katika shajara ya moyo wake, madhabahu ambayo aliyatumia kukutana na Kristo Yesu mwenyewe, anasimulia jinsi ambavyo Kristo alivyomwezesha kwa ajili ya faida ya watu wengi zaidi. Kwa kumsikiliza Kristo Yesu ambaye ni upendo na huruma, aliweza kutambua kwamba hakuna dhambi yoyote ya binadamu ambayo ingeweza kushinda huruma ya Kristo inayobubujika kutoka katika moyo wake mtakatifu. Na tangu wakati huo akawa ni mwasisi wa ibada ya huruma ya Mungu ambayo leo hii imeenea sehemu mbalimbali za dunia. Alitangazwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuwa mtakatifu wakati wa maadhimisho ya Jubilei kuu ya miaka 2000 ya Ukristo. Tokea hapo jina la Mtakatifu Faustina likapata umaarufu wa ajabu kutoka sehemu mbalimbali za dunia, mwitikio wa kutangaza na kushuhudia ibada ya huruma ya Mungu ambayo imeleta mageuzi makubwa katika maisha ya waamini. Ni kutokana na muktadha huu, Baba Mtakatifu Francisko, kwa kusikiliza maombi yaliyowasilishwa na watu wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali za dunia na baada ya kufanya upembuzi yakinifu kuhusu amana na utajiri wa maisha ya Mtakatifu Faustina, ameridhia na kutamka kwamba Mtakatifu Maria Faustina Kowalska Bikira aingizwe kwenye kalenda ya Kirumi na atakuwa anakumbukwa na waamini wote tarehe 5 Oktoba ya kila mwaka kama kumbukumbu ya hiari. Maagizo haya yanapaswa kuingizwa kwenye kalenda na vitabu vya liturujia kwa ajili ya maadhimisho ya ibada ya misa takatifu na sala ya kanisa kwa kuzingatia maelezo yaliyotolewa kwenye tamko hili. Kumbe nyaraka hizi zinapaswa kutafsiriwa, kuthibitishwa na hatimaye kupitishwa na Baraza la Kipapa la Ibada na Nidhamu ya Sakramenti za Kanisa na mwishoni kuchapishwa na mabaraza ya maaskofu Katoliki. Tamko hili limetolewa na viongozi wakuu wa baraza.
Mungu katika malaika wake